Basi tunaamini nyinyi wazima. Imempendeza Mungu injili ya Kristo Yesu ihubiriwe mahali hapa. Kabla injili ihubiriwe, ni vyema tuamini, tuombe.
Tunakushukuru Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Asante Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi kwa nafasi hii umetujalia Bwana. Bwana, tunaomba tu kwa unyenyekevu, Mtakatifu Mungu wa Israeli, ikiwa imekupendeza Bwana, fungua moyo wa mtu yeyote aliyeko mahali hapa, ili Bwana akaweza kupokea neno lako Mfalme. Moyo wako Bwana ni mwanadamu asiangamie katika maovu, lakini Bwana mwanadamu akaokolewe, Mfalme wa amani. Tafadhali Mungu, wacha mapenzi yako yakatimie mahali hapa. Roho yako Mtakatifu akatawale mahali hapa Bwana. Hatuzungumzi sisi Bwana, ni wewe Bwana unanena. Kanene na watu hao, Mfalme wa amani. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Kitabu ni Yohana 14 mstari wake ni wa 6.
Kitabu ni cha Yohana 14 mstari wake wa 6. Maandiko yanasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwangu.
Hivyo ndio Yesu anasema, kama wataka kwenda mbinguni kwa Baba, njia ni Yesu Kristo. Kama wataka kwenda mbinguni kwa Baba, kama unaishi maisha haya duniani na lengo lako la moyo ni utoke kwa maisha haya uende paradiso, njia iko. Na pia kama unataka uishi maisha haya uingie motoni, njia iko. Wapendwa, njia ni mbili, njia ni mbili. Kuna njia ya kupeleka kwa mauti na kuna njia inakupeleka uzimani. Yesu anasema ukitaka kwenda paradiso, ukitaka kwenda kwa Baba, Yesu anasema yeye ndiyo njia. Yeye ndiyo njia. Yesu ndiyo njia. Yesu ndiyo highway. Yesu ndiyo highway ya kwenda mbinguni. Yesu ndiyo highway ya kwenda mbinguni. Na dhambi ni highway ya kukupeleka katika mauti ya milele. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti mshahara wake ni dhambi. Dhambi unayoitenda, dhambi mwanadamu ambaye amezaliwa nayo na anaendelea kuishi nayo, mwisho wake ni jehanamu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Yesu hakuja duniani kukuhukumu. Dhambi ni sawa na kitanzi. Dhambi ni sawa na kitanzi. Utajiingiza mwenyewe, utajiua mwenyewe. Dhambi ni kama kitanzi. Ni mahali unaweka shingo yako mwenyewe. Ni mahali unaondoa kiti, unaondoa stuli, alafu unajimaliza mwenyewe. Dhambi haina tofauti na kitanzi. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Yeye ndiyo njia. Yeye ndiyo njia. Dhambi na mshahara. Dhambi na mshahara. Ndio maana Yesu akaja duniani. Yesu alikuja duniani kushughulikia dhambi zako na zangu. Yesu alikuja ashughulikia dhambi zako. Ukitaka kwenda paradiso, kama hiyo imekuwa tamanio la moyo wako, uache maovu, ushinde ino hali, ushinde chochote ambacho kimekuwa kikikuzuia. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Yeye ndiyo njia, lakini uko na jukumu la kukubaliana kwa moyo, la kukubaliana kwa moyo, la kuweka moyo wako chini na kusema kweli, njia yangu si nzuri. Mungu nionyeshe njia. Mungu nisaidie. Mungu nihurumie. Mungu nisaidie. Dhambi na mshahara, mpendwa. Yesu ni njia. Yesu ni njia ya kutokea katika dhambi. Yesu ni njia ya kutokea kwa chochote kile ambacho kinakufanya, kinakuzuia usimtumikie Mungu wako. Usitumikie familia yako, usitumikie mtoto wako. Ile heshima ulivunja kwa mzazi, Yesu ndiyo njia ya kuregesha yale maisha ambayo yamekuzuia, maisha ambayo yapendi. Yesu ndiyo njia ya kutoka kwa hayo maisha. Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana 14 mstari wake wa 6.
Naam.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akawaambia, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo kweli na uzima.
Mtu hawezi kuja kwa Baba
Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo.
isipokuwa kupitia kwangu.
Yesu ndiyo njia. Isaia 55, Isaia 55, Isaia 55 mstari wa 7. Yesu ni njia inayoenda kwa uzima. Yesu ni njia. So lazima uache njia yako, lazima niache njia yangu kwa kukiri uovu na kutubu na kuingia katika hiyo njia. Naweza kusoma tafadhali?
Kitabu ni cha Isaia 55 mstari wake ni wa 7.
Isaia 55 mstari wake ni wa 7.
Maandiko yanasema, mtu mwovu aiache njia yake, na mtu mbaya aache mawazo yake.
Mungu anasema mtu muovu aiache njia yake, na mtu mbaya awache mawazo yake.
Yeye na amrudie Bwana,
Wewe na mimi tumrudie Bwana, naye atakurehemu.
naye ataturehemu. Arudi kwa Mungu wetu,
Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu,
kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
kwa kuwa Mungu atakusamehe. Mungu atakusamehe, Mungu atakusamehe bure bure kabisa, asema Bwana. Nini takuzuia usisamehewe? Nini takuzuia uchomeke milele? Na Mungu ametoa njia, Mungu ametoa lango, lango la kutokea ni Yesu Kristo. Mungu anakuambia lazima uache njia zako mbaya, lazima uache njia zako mbaya. Hauna nguvu ya kuacha. Je, umekubali kwa moyo kuacha? Mungu atakuachisha. Ukiwa na mapenzi ya kuacha, Mungu atakupatia nguvu ya kuacha. Yesu ndiyo njia. Mungu anakuambia wacha njia yako mbaya, wacha njia yako mbaya. Yesu ndiyo njia. Mtu muovu aiwache njia yake mbaya, amregelee Bwana. Na mregelea vipi Bwana? Ezekieli 18 mstari wa 30. Lazima ukiri dhambi zako, sema kile umefanya kwa Mungu, mwambie nimezini, nimeua, nimeishi maisha machafu, nimechukia, nimeiba, sijaheshimu wazazi, sijaheshimu serikali, sijaheshimu hata neno lako, nihurumie, nihurumie. Nimeishi maisha ya punyeto, ya kuangalia pornografia, nihurumie. Naweza soma Ezekieli 18:30.
Ezekieli 18 mstari wake wa 30.
Ezekieli 18:30.
Kwa hiyo, ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo, ee nyumba ya Israeli, Mungu anasema atakuhukumu, atanihukumu.
nitawahukumu kila mmoja
Kila mmoja ambaye yuko hapa, Mungu anasema nitakuhukumu, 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 kila mmoja
sawasawa na njia zako,
sawa sawa na njia zako. Njia zako ni mbaya, Mungu atakuhukumu kwa njia zako. Anakuambia atakuhukumu sawa sawa na njia zako.
asema Bwana Mwenyezi.
Asema Bwana Mwenyezi, tubuni,
Tubuni, geukeni
tubuni, geukeni
kutoka makosa yenu yote,
kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ndo hatua ya kwanza. Kutubu ndo hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuamini Kristo Yesu. Mungu anakuambia tubu, geuka kutoka kwa ile kitu kibaya umekuwa ukifanya. Kiri mbele za Bwana, mwambie Mungu akupatie nguvu. Anza kusoma neno, nenda kanisani, kaa katika ushirika, anza kutumia magoti yako kuweka chini na kumlilia Mungu. Mungu atakusaidia. Lakini ukitosheka kwa dhambi utakufia hapo, jehanamu utaingia. Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa Baba, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yesu ndiyo njia. Mungu anakuambia ingia kwa njia hiyo. Lazima uache njia yako mbaya, geuka. Yohana 3 mstari wa 16 tukimalizia.
Yohana 3 mstari wake wa 16. Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda, Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe kipekee,
Unajua ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni wewe. Ulimwengu ni wewe. Mungu alikupenda wewe. Wewe ndio ulimwengu. Hata akamtoa, Mungu akamtoa Yesu Kristo. Yesu ndiyo sadaka ya dhambi. Mungu Akamtoa Kristo Yesu, hata akamtoa,
Hata akamtoa mwanawe kipekee,
Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie Kristo asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndani ya Kristo kuna uzima wa milele. Mungu anakuambia geuka kutoka kwa njia mbaya, kiri mbele zake, wachana nazo, mwamini Yesu, dhambi zioshwe, upate uzima wa milele. Hiyo ndiyo njia inayopeleka kwa Baba. Asante Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, neno lako umelinena hapa Bwana kupitia uvivio wa Roho Mtakatifu. Kajitukuze Bwana, kawabadilishe, katubadilishe, kapeane rehema na neema Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nenda ukabadilishe kila aliye mahali hapa Bwana, anaishi maisha ambayo yakupendezi. Damu iliyomwagika Golgotha, wacha ikaoshe, ikasafishe kila uovu Bwana. Asante kwa kuwa umesikia. Wewe bado tukiamini. Amina.